Kocha Mkwasa, juzi baada ya mchezo tulimsikia Sead Ramovic, mkuu wa benchi la ufundi la Young Africans, akisema ameshindwa kupenetrate kwenda katika robo fainali kwa sababu ya ushindani katika ligi yetu. Kwa upande wake ameuona ni mdogo akilinganisha na ligi ya Algeria. Kwa upande wako hiyo inatosha kwa sababu ya Yanga kutofanya vizuri katika michuano hii?
Hapana, sio sababu. Kwangu mimi naona sio sababu ya msingi sana, kwa sababu ligi yetu, okay, wenzetu wanaweza kuwa na ligi nzuri iko juu kidogo kuliko sisi, lakini kigezo ambacho kinafanya mpaka kushindana ni namna ambavyo timu zinacheza na kufikia kama hatua mpaka iliyofikiwa sasa hivi ni namna ambavyo wamecheza, kwa sababu ukiangalia hata mechi ilivyocheza ni kwamba si kama wamecheza vibaya, isipokuwa tu walikosa zile approach, yani approach mbadala, kwa sababu wameingia na mtindo mmoja wakaenda na mtindo huo huo, na kitu ambacho nilikikosea ni kwamba walikuwa na wameingia kwenye mtego ambao wale Waarabu wameweka. Sasa kama walikuwa wangekuwa na smart, wangekuwa wana mwalimu angekuwa smart, wangetrain pia kushambulia kupitia pembeni, kwa katika mipira pembeni, kwa sababu ni vigumu kuweza kumkaba mtu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kama wangefanya attacks nyingi za kupitia pembeni, lazima goli lingepatikana.
Na kwa upande wako pengine ligi inarejea, maoni yako ni yapi? Nani pengine unamtazama kuwa ni timu tishio na inaweza kuondoka na ubingwa katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara?
Ni mapema mno kumbashiri nani, kwa sababu timu zinapambana na hazijatofautiana sana. Kwa hiyo timu itakayofanya vizuri, itakayopata alama nyingi, basi itakuwa ina bingwa. Na ukiangalia timu ambazo zina nini, zile ambazo kongwe, kuna Simba, kuna Yanga, ndio wanashindana zaidi na Azam pamoja na hiyo Singida, nao ndio wana upcoming, kwa sababu hizi timu nyingine zinakuwa za msimu, yaani mwaka huu unakuta zinapanda, mwaka msimu ujao unakuta zinatetereka. Kwa hiyo timu hasa ambazo zinapambana kwenye ubingwa ni timu tatu, yani Simba na Yanga na labda Azam nao na wenyewe, japo Azam nao finishing yao inakuwa wakati mwingine sio nzuri sana, lakini kwa ujumla ni kwamba ligi ni ngumu, tofauti na unavyosema mwalimu kwamba ligi nyepesi. Of course kuna timu ziko nyepesi.
Ndio.
Kwa hiyo kama timu nyepesi na ndio maana zipo kwenye nafasi za chini, lakini kwa ujumla timu hazitofautiani sana, zime balance. Kuna timu ambazo zilikuwa zimeanza vibaya zimekaa vizuri, na kuna timu ambazo zimekaa zimeanza vizuri zinakwenda vibaya. Kwa hiyo ndio matokeo ya mchezo wa mpira.
Kocha, sisi tulikuwa tunaomba kupata maoni yako. Kwa upande wako, Young Africans wameondoshwa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na sasa wanarejea katika ligi kuu ambapo bodi ya ligi wametangaza rasmi itaanza Februari mosi na wako katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Unawaona wananchi wakitetea mataji yao kulingana na ushindani uliopo katika ligi?
Ya wananchi, naona timu yao bado nzuri, ukiachilia mbali kwamba pengine hawajapata matokeo mazuri jana ya ambao watu wengi walikuwa wanatarajia, lakini bado timu yao ukilinganisha na timu nyingine za hapa Tanzania bado nzuri, na ndio maana kwenye nafasi ya pili. Kwa hiyo nafasi ya kupata pengine ubingwa inawezekana, lakini sasa inabidi kufanya kazi za ziada kurekebisha yale yote ambayo pengine wameyaona katika hizi mechi ambazo zimeonekana. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba kuongeza tu jitihada kubwa, kuongeza tu ufanisi, utulivu na vitu kama hivyo, ili kuhakikisha mechi muhimu wanapata point, kwa sababu kwa namna ambavyo wamecheza jana, kwa hiyo vilabu vingi Tanzania vitajaribu kutafuta namna ambavyo wale Waarabu walivyocheza. Kwa hiyo watapata changamoto nyingi sana. Kwa hiyo lazima wahakikishe kwamba wanajiweka vizuri na kuzikabili changamoto hizo ambazo zipo zitakazokuwa zimekuja.
Na vipi kuhusiana na wapinzani wao wa karibu, hasa Simba ambaye anaongoza ligi, Singida Black Stars ambaye amesajili kikosi kikubwa na Azam FC ambao nao wanahitaji kupata chochote kitu katika msimu huu?
Ushindani katika nafasi hizo bado uko juu, na jinsi walivyokuwa wamekuwa karibiana karibiana, kwa hiyo mtu yeyote atakayeteleza kidogo basi atashuka chini. Kwa hiyo kila timu inajizatiti kuhakikisha inapata pointi tatu, na timu moja ikipata pointi tatu, maana yake timu ambazo bado ziko nyuma na mechi moja zitakuwa na changamoto kuhakikisha kwamba wanapata pointi tatu. Kwa hiyo watajitahidi waweze kuhakikisha kwamba wanapata pointi tatu na ushindani utakuwa unaongezeka. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kuangalia namna ambavyo wanaweza wakasonga mbele. Kwa hiyo kikubwa ni kucheki yale makosa ambayo wameyafanya ya kutumia nafasi wanazozipata, sababu wanasema kwamba nafasi haziji mara mbili. Kwa kimombo wanasema chances never come twice, yani haziwezi kuja mara mbili.
Ukipata nafasi moja basi yani ndio hiyo hiyo inaweza kuwa katika dakika zote 90 ikawa ndio hiyo hiyo moja. Kwa hiyo wawe na utulivu wa kutumia zile nafasi wanazozipata, basi watakaa vizuri katika msimamo.